Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.
Makofi na vigelegele. DJ, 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 DJ. Wamependeza, hawajapendeza? Makofi na vigelegele kwao. Nahisi makofi hayatoshi. Makofi na vigelegele. Hayo yalikuwa makofi kwa ajili ya kupendeza. Makofi kwa Bwana Yesu aliyoweka uzima mpaka kuifikia siku ya leo. Mkiona ilo vazi pamoja na kofia, ujue wametokea mbali na wamefaulu mitihani yote. Kama hujafaulu mitihani huwezi kuvaa hilo vazi. Makofi kwa ajili yao. Na sio wamefaulu tu kawaida. Kwa sisi Wagogo tunasema wamefaulu vizuri, lakini kwa lugha ya Kigogo they have gentleman degree. Hiyo ni lugha ya Kigogo. Gentleman degree tukiongezea pale kwenye ufaulu wake, there is no F, there is no D, there is no C, there is no B.
Kabla ya yote na yote, Mungu kutufikisha hapa tulikofikia. Haleluya. Na waimbaji wengi wanasema ni mbali nimetoka na mahali nimefika, wewe ni Ebeneza. Amen. Ninamshukuru kiongozi wetu Mheshimiwa Enoki. Ninamshukuru pamoja na timu yote waliotembea nayo, na kama kuna wachungaji wengine wako kule, tunaomba wapite huku, maana nafasi ya wachungaji ipo huku. Karibuni sana watumishi wa Mungu. Timu yetu ilikuwa na watu wengi, lakini unaelewa unapokuwa katika mitihani kuna wengine wanafaulu, kuna wengine ndio hivyo tena wanalemewa. Haleluya. Lakini tunao watu waliofaulu hapa, tuna watu 13. Kutoka sehemu mbalimbali kama ulivyosikia MC amekwambia. Lakini nisichukue muda sana, ninaomba nianze kutambulisha moja moja, mimi baadaye utanijua. Si maisha nijua mimi ni mwenyeji. Kama unamsikia Elia, umesikia Charles, ndo mimi mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Ninataka nianze kutambulisha mtu mmoja baada ya mwingine. Utasimama, utapunga mkono, Watafurahi sana. Haleluya. Hawa ni wachungaji. Kuna mitume, kuna manabii ndani ya karama. Sasa nikisema niruhusu sasa hivi wanaanza kutoa mapepo watu hapa sasa hivi. Maana hata hivyo Roho wa Bwana anasema na wao. Sema amina. Ninaye muhitimu moja, namba moja tunaye anaitwa Manase Benedicto. Huyu haleluya. Bado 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 bado. Ya. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Ninaye muhitimu mwingine anaitwa Neema Pascali. Huyu ningeweza kumtambulisha baadaye, lakini kwa sababu tayari sasa natambulisha wanafunzi, sitambulishi mke. Kuna watu wana maswali huko, watumishi wa Bwana. Mimi natambulisha wanafunzi, nimeambiwa, bali ya mke nitakutambulisha baadaye. Lakini ni mchungaji mwenyeji wa hapa. Haya, na hilo unalosubiri ni mke wangu. Nimemluka muhitimu wa pili nikamtaja watatu kwa sababu wa pili ndo anayetoa taarifa hapa. Muhitimu wa pili anaitwa Charles Marugu, ambaye ndo mimi mwenyewe. Mwambie jirani yako ni yeye mwenyewe. Amen. Muhitimu wa nne anaitwa Mchungaji Jackson. Huyu ametoka bado. Huyu ametoka mkoa wa Dodoma. Manase yuko wapi? Manase. Manase ametoka mkoa wa Shinyanga. Hebu simama upunge mkono mtumishi wa Mungu. Haya, tunakwenda namba 5. Namba 5 ni naye Mchungaji Elia. Naye Mchungaji Elia. Elia Mbele. Nikwambia oveja sana, maana yake asante sana. Elia naye sijamtambulisha ni wa wapi. Akikwambia oveja sana, maana yake asante sana. Charles, yes. Hallelujah. Nani mwingine? Manase. Manase naye ni Shinyanga hiyo hiyo. Hallelujah. Neema Pascali, yeye ni mtu wa Iringa.
Makofi hayatoshi kwa sababu Neema yupo peke yake katika kundi zima. Ningependa mkisimama na vigelegele. Simameni basi na vigelegele.
Jamani, na mwanamke si ametuwakilisha? Haya. Namba 6 ni naye Isaac Meela. Huyu ni Mchaga kabisa, unamuona ameshiba ndizi kabisa, amejaa na kifua. Namba 7 ni naye Elia Mrutu. Upareni. Hey. Mfumo wako genje. Tunaye pale hapa huko milimani, mambo yatakaa vizuri, watu hawatatambika tena.
Namba 8 ninaye anaitwa Densi. Densi. Tuko wapi mwenzangu? Hey. Haleluya. Bado. Ashenali. Namba 9 ninaye Moses. Moses, ninaye Moses. Huyu huko ukongo ameja sana. Niko sahihi kabisa. Aleo amambo kali sawa. Sema amina. Namba 10 ninaye mmoja anaitwa Swai. Hivi nikiongea Swai si mnajua majina ya Swai yanatoka wapi? Hebu ongeza basi makofi. Kwani unafikiri bado watu watakwenda kutambika tena na wachungaji wameweza kusoma namna hii? Habari imeisha.
Naitwa Neema Pascal Mdindile. Namshukuru Mungu siku ya leo nimepokea degree ya uchungaji. Mpaka sasa namshukuru Mungu tumemaliza jioni hii, mambo yameenda vizuri. Sasa imefika mida hii ya jioni, tunamshukuru Mungu tunaagana mpaka sasa tuna amani. Mungu tunasema asante kwa sababu Mungu ametenda.
Ninaitwa Charles Peter, niko hapa Arusha Mianzini Ebeneza. Mimi ni mchungaji miongoni mwa wale waliopata degree. Haya masomo yamekuwa mazuri sana, yamenipa kunipanua fahamu zangu, na ninaona sasa kazi hii nitaifanya kwa wepesi sana. Ninashauri wachungaji wengine, kama bado huna elimu kama hii, yamkini huna hata diploma, usiogope kusoma kulingana na umri wako. Elimu haina mwisho. Na Mungu akubariki sana unayenisikiliza. Ni kwamba karibu sana, chuo hiki ni kizuri, ni chuo kinafundisha vizuri na tunao walimu wazuri sana. Na Mungu akubariki. Ninafurahi sana, nimepata marafiki kutoka mikoa mbalimbali. Ni hata sasa tuko pamoja nao. Mungu awabariki.
Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.